Ili nije niwashukuru kwa dhati ya moyo wangu kwa kazi kubwa mlioifanya kwa uzalendo, kwa weledi, kwa ufanisi, kwa hamasa, kwa shauku, kwa bashasha, kwa mbwembwe zote zilizofanya mkutano huu wa 39 wa SADC ambao umekuja Tanzania tukiwa wenyeji baada ya miaka 16 kuwa wa mafanikio makubwa yasiyo na kifani, yaliyotia fora, na hakuna Mtanzania au mwana ulimwengu ambaye hakufuatilia, hakuhabarishwa, hakufahamishwa kuhusu mkutano huu. Na walioifanya kazi hiyo ni ninyi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Najua hamruhusiwi kupiga makofi, mngeweza mjipigie. Waandishi wa habari, kila taifa duniani lina mambo yake makubwa. Kila taifa. Na katika mambo hayo makubwa duniani kote, na sisi tulianza kujisahau, taifa hushikamana pamoja, sababu ni jambo la taifa na taifa hushikamana pamoja. Na miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ni ya kitaifa na tumeshikamana pamoja ni mkutano huu wa 39 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Magazeti yote, television zote, radio zote, online TV zote, sijui mambo gani mengine yote. Na mimi niliwafuatilia kwa karibu sana katika kipindi chote cha maonesho ya wiki ya viwanda ya SADC na wakati wote wa mkutano wote, dhima yenu ilikuwa ni moja: kuyaeleza mambo na matukio yaliyotokea wakati huu kwa mtizamo chanya, mkifahamu kwamba haya ni mambo ya kitaifa. Na kwa kufanya hivyo, ninyi wenyewe mmekuwa mashuhuda na mashahidi wa kiasi gani nchi zote za kusini mwa Afrika, zote za kusini mwa Afrika zinavyoiheshimu nchi yetu, zinavyoishukuru nchi yetu, zinavyoitambua nchi yetu kuwa ndio kiongozi katika eneo hili. Naamini waliokuwa na mashaka na nafasi ya kihistoria ya Tanzania katika uongozi wa eneo hili la kusini mwa Afrika, ninyi mmewafanya sasa waelewe Tanzania si nchi ndogo. Tanzania ni taifa kubwa, na ukubwa wa Tanzania sio mali, sio utajiri. Ukubwa wa Tanzania ni msimamo katika mambo ya msingi yaliyohusu ukombozi, uhuru, kujitegemea kwa Waafrika